Taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia taufiki ya kuweza kufika katika msikiti kwa wakati kwa ajili ya kusubiri swala ya Ijumaa. Alhamdulillah. Wapendwa katika imani, kabla sijazungumza ambayo kwamba tunataka tuwazungumze ili kukumbusha nafsi zetu, kwanza kabisa nasema kama walivyosema manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa na musife ila mtakapokufikiwa na mauti, mauti yawafikie na nyinyi mkiwa mko katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tutasimama katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tutaifikiria aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatufundisha nini, inatukataza nini, inatuelezea kitu gani? Aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi muliamini ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu, wa ahlikum, na wake zenu, wa ahlikum, na watoto wenu, waquduha nnasu wal hijara, moto ambayo kwamba kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, moto kama huo umesimamiwa na malaika ambayo kwamba ghiladun shidad, malaika ambayo kwamba ni wakali mno, hawana huruma, hawana hata tembe moja ya huruma. Malaika kama hao, wao ni kufuata tu amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum, malaika ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameenda kuamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, vile vile wao wanakuwa ni wenye kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha peke yake. Wapendwa katika imani, leo wazazi wengi, mababa wengi ambao kwamba wamemiliki familia, wamemiliki nyumba, wameenda kusahau majukumu ya kuamrisha mema katika nyumba yake, wameenda kusahau majukumu ya kukataza maasi katika nyumba yake, akijiona kwa kufanya kwake yeye ile mema imetosheleza. Lakini sivyo hivyo Waislamu. Wanaume Tuna majukumu yametuandama. Wanaume tuna maswali tutakwenda kuulizwa kesho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo utakuwa una mke wako haswali, iwapo utakuwa una mtoto wako haswali, iwapo utakuwa una watoto wako wamemaliza form 4, wamemaliza university, wamechukua madigrii yote, lakini ukimpatia msahafu asome Qur'ani haijui, ni maswali utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio majukumu ambayo kwamba sisi Waislamu yameenda kutukaa katika migongo zetu, na ni lazima majukumu kama haya Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza. Wewe nyumbani kwako unaswali peke yako, mke wako haswali, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nyumbani kwako unaswali, mtoto wako haswali, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtoto wako amesoma shule akamaliza, lakini Qur'ani haijui, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambacho kwamba umekwenda kukifanya katika familia yako ambalo kwamba limekwenda nje na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua iko siku utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna vile itakwenda kupotea. Ikiwa uliamrisha familia yako kwa swala, fahalan wa sahlan, umefaulu. Ikiwa hukuwahi kuamrisha familia yako kwa swala, basi Waislamu umefeli. Na laala umeenda kumkariri mke wako, watoto wako kwa swala, hawataki kuswali. Kuna option 2, kuna njia ya pili, kuna plan B lazima uifuate ili ile swala ipatikane katika ile nyumba. Ama kama swala itakosekana katika nyumba yako, huwa kutapatikana amani yako ya hapa duniani na kesho akhera, ukipitia kufuata plan B. Waislamu, la kusikitisha ni kwamba Muislamu anasema mtoto wake amemshinda. Mtoto hataki kuswali, baba anasema mtoto amemshinda. Mtoto hataki kuswali, mama anasema mtoto amemshinda. Lakini hebu tumwangalie huyu mtoto mwenyewe ambaye kwamba amemshinda baba na mama, anaishi wapi? Anaishi katika nyumba ya baba na mama. Bado anatarajia kula sima la baba, bado anatarajia kupatiwa shilingi 100 na baba, bado anatarajia kununuliwa nguo na baba, bado kila kitu chake kiko chini ya mzazi wake. Kisha mzazi anasema huyu mtoto mimi amenishinda. Mtoto hajakushinda. Hutaki kumwamrisha yale mema ambayo kwamba yatakwenda kumfaa kesho kabrini. Hutaki kuamrisha yale mema ambayo kwamba yatakwenda kukuokoa wewe pia na maswali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu sisi tuwachukulia hii ni dini yetu ni kana kwamba tuna imani 50-50, yani kweli haya tunaambiwa na maimamu, ni kweli haya ambayo kwamba yako kwenye Qur'an, ni kana kwamba hatuna imani nayo. Ndio maana tukaziachia nyumba zetu, familia zetu ziende zinavyotaka. Ulipoingia katika mke wako, ulipoanza kuenda kupeleka posa, uliangalia ni mke aina gani? Ulioa kwa malengo gani? Kabla watoto wapatikane, watoto waje wawe ni matariku swala, watoto waje wawe ni maasi kuwaasi wazazi wao. Wewe uliangalia ni mlango gani waingia? Haukuangalia. Wewe uliona mwanamke mzuri, amekupendeza, amekuvutia, ukaona huyu ndiye anayefaa, lakini hukutaka kujua ana dini, hukutaka kujua anajua kusoma Qur'an, hukutaka kujua amepewa malezi bora. Wewe ushamuona ni mzuri, basi wewe ukaridhika na uzuri, lakini hukutaka kuangalia ndani yake huyu ako vipi. Katika yale mambo manne ambayo kwamba tunkahu almar'ati liarba'i, mwanamke huolewa tukiangalia mambo manne. Katika yale manne, moja ambalo kwamba ni la mwisho, tuliambiwa tuangalie mwanamke ambaye kwamba ana dini. Tuangalie mwanamke ambaye kwamba ana dini. Ukipata mwanamke ambaye ana dini, wewe ushafaulu, kwa sababu atakayezaliwa pia atafundishwa dini, kwa sababu nyumba, malezi ya mtoto mara nyingi sana yako chini ya mama yake. Mama ndiye anamfundisha mtoto. Akiwa na dini, ujue ni mama.
Mtoto akiwa hana dini ujue ni mama. Wewe mzee hata ukatakaliwe vipi, ikiwa mama hayuko vile wewe unavyotaka, basi mtoto ataenda vile ambavyo kwamba mama yuko. Sasa ni lazima Waislamu kwanza tukiingia katika ndoa tunaangalia ni wapi tunaingia, na ikiwa tuliteleza tukaingia kimakosa, basi tuwe tutakuwa ni wenye kurakibisha yale makosa ambayo kwamba pengine mtoto ulipomtoa kwao amekuja kwenye nyumba yako halikuwa haswali, fanya bidii ya swali. Kana kwamba vile ambavyo kwamba ulimtoa kwao hajui kula pizza ukamfundisha kula pizza, vile vile mfundishe kuswali swala tano. Ulimtoa kwao hajui kula biriani ukamfundisha kula biriani, vile vile mtoto yule ajue kufunga. Yaani kila ambalo kwamba yule mtoto wa kike kwao alikuwa hajalipata ameenda kulipata kwako wewe mwanamume. Kwa nini la swala pia silipate kwako? Kwa nini la kufunga silipate kwako? Kwa nini la tabia nzuri asilipate kwako? Kwa nini la kuvaa hijab Kiislamu lisipatikane kwako? Utakapofanya hivyo mwanzo mwanzo safari yako, basi yule mwanamke atakuwa ni mwenye kukutii na kukubali amri zako zote. Na utakapoachilia baada ya miaka kadhaa, ndio sasa unataka huyu bwana haswali, mimi nitaka swali, umefeli. Ni pale pale mwanzo ndio unaweza kumuongoza mke wako ile njia wewe unataka. Wengi katika sisi wanataka kuoa wanawake ambao kwamba ni wasichana, abkaran urban ataraba. Tunataka wanawake wadogo ambao kwamba miaka 15, 14, 20 tuseme. Ili nini? Unasema unataka umfundishe mwenyewe kila kitu. Sasa mbona kumfundisha kwako wamfundisha baadhi ya mambo na mengine humfundishi? Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mtoto wa kike anapotoka nyumbani kwao kuja nyumbani kwako, majukumu yake kwa baba yake yamekatika yote, hana tena baba, hana mama. Mtoto wa kike, nisikize vizuri, ukitoka nyumbani kwa babako na mamako ukiwa ushaolewa, huna baba huna mama. Babako ni mume wako, mamako ni mume wako. Kwa sababu nikisema hivi, yani wewe huna amri yoyote zaidi ya mume wako. Mamako akikupigia simu, mwanangu njoo, na mzee amekwambia usitoke, hufai kwenda, amri yako sasa iko chini ya mume wako. Pepo yako iko chini ya mume wako, na moto wako vile vile uko chini kwa mume wako. Masala yako wewe na babako na mamako yashatoka. Upande wa pili, mwanamume usio wewe umeoa sasa, amri yako ziko chini ya mke wako. Inaenda kinyume, yani hivyo. Mwanamume uko na babako na mamako mpaka kufa kwako. Hata ukawa na wake wanne, bado amri yako iko kwa baba na mama mpaka kufa kwako. Wewe ni lazima uwaheshimu wazazi wako mwanamume zaidi kuliko mke wako. Ni lazima usikize amri za wazazi wako zaidi kuliko mke wako. Mwanamume unatakikana usikize amri za wazazi wako zaidi kuliko za mke wako, na mwanamke anafaa asikilize amri za mume wake kuliko wazazi wake. Hivyo ndivyo dini ya Kiislamu inavyotufundisha. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba mpangilio wa Uislamu ulivyopangwa. Na Waislamu tumepangwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tumeenda tukapangwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile tukaenda tukapangwa na aqwalul ulama, maneno ya wanazuoni. Wakatupangia mfumo mzima wa dini yetu, wakatupangia mfumo mzima wa maisha yetu. Leo Muislamu wewe umepangiwa kila kitu chako. Muislamu usiinuke ukasema mimi sipangwingwi. Kuna huo msemo wa sisi hatupangwingwi. Ikiwa upangwingwi ni wewe, kwa sababu wewe si Muislamu. Lakini Muislamu lazima apangiwe. Muislamu lazima awe chini ya amri. Muislamu lazima umtii Mola na utii amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mwanamume huo utakuwa zile amri za nyumbani kwa mke wako utazipeleka kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Si baada ya kuoshajua ya kwamba amri ya mtoto wa kike iko kwako, basi ukawa yule mtoto wa kike hata kwenda kwao hapewi ruhusa kwenda kwao, wewe ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu anakiona kiliomo ndani ya roho yako. Mwenyezi Mungu anaona unafikiria ndani ya akili yako. Ikiwa utamdhulumu mtoto wa kike yule kwenda kusalimia wazazi wake, Basi hiyo kwako pia ni swala tukwenda kuulizwa kwamba wewe ndio umeoa, basi mimi huyu ni mimi tu, hakuna kutoka, hakuna kuingia, hakuna kufanya lolote, hana baba hana mama, kila kitu ni mimi. Sasa wewe utakuwa umekata ile rahma, umekata kizazi, umekata familia, umeivunja familia, wakati katika moja ya malengo ya ndoa ni kule watu kushikana, familia ya mume na familia ya mke kuwa kitu kimoja. Wewe umekata mle mlango ushaufunga, umetafsiri unavyotaka wewe. Wewe sasa, jana nimesikia khutba, wewe uko chini yangu, huna baba huna mama, kwa hivyo huendi kokote wewe, huendi kwa mjomba, huendi kwa shangazi. Sheikh, itakuwa malengo ya kuwa watu waoane ili familia ziwe kitu kimoja yamepatikana wapi? Ikiwa kutakuwa kuna mabaya yanapatikana kule, lau katika utamruhusu aende kule ataharibu nyumba yake, unaweza mkataza. Lakini mtoto wa kike mamake mzuri, babake ana tabia zake mzuri, wewe unamkataza tu kijeuri asiende, ni makosa. Utakapomfundisha mtoto wa kike swala tano na saumu na tabia mzuri, ndiyo mtoto wako atakuja atakayezaliwa awe anaswali swala tano na atakuwa na tabia mzuri. Yale mafundisho ambayo kwamba utamfundisha mke wako ndiyo mafundisho ambayo kwamba atayapata mtoto wako. Mtoto wa kike ama mwanamke, pepo yake iko katika mambo manne tu. Mwanamke ukitaka pepo, wewe fanya mambo manne tu katika Uislamu. Ukimaliza mambo manne kama hayo, wewe pepo nayo. Hayo mambo manne ukiyafanya, mtoto wa kike pepo uko nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhilil jannata min ayi abwabin shi'ti. Mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha sallat khamsaha, atakaposwali swala zake tano mtoto wa kike, swala tano utakaposwali kwa wakati wake. Na mtoto wa kike si lazima kwamba wewe umesikia mwadhini uache chakula kiungue unaswali kwa sababu unataka uswali kwa wakati. Maliza kupika. Unaweza kuswali hata saa 8 dhuhuri kwa sababu ile swala ina wakati. Wengine wanaona swala ikiadhiniwa ikifika saa 7:15 basi ni lazima kuswaliwe. Ile ni wakati umeingia saa 7 imeingia saa ngapi? Tuseme kunaadhiniwa saa 7 kamili. Saa 7:15 hakuna lazima kwamba ikiisha ina robo dhuhuri imeisha. Dhuhuri iko mpaka saa 9. Kwa hivyo bado umeswali ndani ya wakati. Muhimu isipite wakati wa dhuhuri kaingia asri, wewe bado hujaswali, umepoteza wakati. Kwa hivyo mtoto wa kike akiswali swala zake tano kwa wakati wake, wasamat shahraha, vile vile akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukafunga saumu yako siku 30 ambazo kwamba Waislamu tumefaradhiwa kufunga. Na watoto wa kike wengi wakifunga wao kuna zile siku ambazo kwamba ni za off, zile siku wao hupita hivyo hawazilipi, usahau ama ufanya kusudi, lakini wengi zile siku huwa zapita hivyo hazilipwi zile siku. Ama mtoto wa kike akae mpaka imefika Shaaban tarehe 25 ndiye anajua na leo siku tatu ataka kumalizia. Je, ungekufa hapo nyuma ukufika Shaaban ungemjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ukifunga katika Ramadhani zile siku ambazo kwamba ulikuwa off, Ramadhani ikiisha funga, lipa zile siku ambazo kwamba wadaiwa. Kwa hiyo ukifunga saumu yako ya faradhi, wa hafidhat farjaha. Jambo la tatu ni mwanamke awe atakuwa ni mwenye kuhifadhi uchi wake. Mtoto wa kike, jambo la nne, anatakiwa ahifadhi uchi wake. Ima ni katika kuvaa hijabu zako, uvae vizuri, umetoka umevaa hijabu vizuri, umetoka umevaa buibui vizuri, si umetoka umevaa ni buibui. Ziko buibui siku hizi utamwona mama au msichana amevaa buibui, lakini ile bodi yake yote waiona ishachora ile bui imebana kuangalia kila kitu. Sasa itakuwa stara haijapatikana, hujahifadhi uchi wako.
Vaa bubui ambalo kwamba itakuwa limekuvaa. Unajua kuna kuvaa, kuna na kuvaliwa. Lile bubui liwe limekuvaa, yani liwe ni kubwa, limetawala katika mwili wako. Hakuna mtu anaona bodi yako iko vipi wala mkono wako uko vipi wala imefunika kila kitu. Lakini tumewekewa mabubui, mtoto anavaa bubui, unaangalia shepu yote imechoreka ile pale, imebanwa. Na bubui inanunuliwa kubwa, lakini pale kwa fundi pale ni banie. Kusudi sasa huku wewe wajistiri, upande wa pili waonesha bodi yako na figa yako, na huyo ana mume, si ambaye hana mume, huyo ana mume. Mtu ametembea na mume wake guu kwa guu na mtoto na bibi yake amevaa bubui limembana, kila kitu kinaonekana, na mwanamume anasikia raha. Mwanzo yeye mwanamume anasikia raha sawa, kama amevaa bubui alikumbana, huwa hataki kutoka na mke wake, lazima aonekane ametoka na chombo. Yaani ndio raha yake, aonekane ametoka na chombo. Sawa, umeonekana umetoka na chombo, lakini kesho siku ya kiyama iko chombo ndio utakubebea wewe kikuingize kwenye moto. Kwa hivyo mtoto wa kike awe ni mwenye kuhifadhi uchi wake. Kuhifadhi uchi wako, umekuwa na mume, usiwe ni mwenye kumwendea kinyume mume wako. Usitoke nje ya ndoa yako. Heshimu ndoa yako. Usijaribu kwenda nje kumwendea kinyume mume wako, hata kama ana makosa kadha wa kadha. Hata kama mume wako ana mpango wa kando, wewe jaribu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujaribu kuleta sulhu kati ya mume wako ili aweze na yeye kutulia. Lakini usiwe wewe, mbona yeye aenda nje, kwa hivyo mimi pia nitaenda. Wewe enda. Sasa ukishindana na yeye kiujinga, mwisho hesabu, kila mtu atakuwa na hesabu yake. Hakuna masala mwana kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi mume wangu alikuwa anaenda nje sana kabisa na mimi nilipize. Walipiza nini shekhe? Walipiza ama wajivua nguo? Walipiza ama mkosea Mola? Kama walipiza, kaa chini na umpatie mume wako nasaha, na uwe ni mwenye kuswali swala tano, na uwe ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mume wako Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumuongoza katika ile njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atairidhia. Kwa hiyo mtoto wa kike akihifadhi uchi wake, swala la tatu. La nne, wa ataati zawjaha. Jambo la nne, mwanamke akawa atakuwa ni mwenye kuheshimu amri za mume wake. Mtoto wa kike awe atakuwa ni mwenye kumtii mume wake, basi mtu kama huyo ama mwanamke kama huyo amefaulu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya mambo manne peke yake. Mambo manne peke yake mtoto wa kike amekutosha. Haina haja wewe kutoka siku 40, haina haja wewe kutoka siku 3, haina haja wewe kufanya sijui nini. Wewe kaa ndani ya nyumba yako, swali swala zako tano, funga Ramadhani yako, hifadhi uchi wako, muheshimu mume wako, kazi yako imeisha. Usitake kufanya mengi. Ikiwa mengine unaweza kuyafanya, fanya. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, yote ambaye kwamba atazidisha amali njema katika dini basi ni khairi kwake yeye. Ikiwa wewe unaweza kufanya amali zaidi, kuamka usiku kusali tahajjud ni bora kwako. Unaweza kufunga Jumatatu na Alhamisi ni bora kwako. Unaweza kutoa sadaka mali ambayo kwamba umepewa ruhusa na mume wako ni bora. Si ungie ndani tu wewe ujitolee, mume wako ameweka 1000, maskini amekuja uchukue umpatie, si amri yako. Ni lazima upewe ruhusa na mume kwanza. Upige simu, nataka kupeana hii pesa, kuna maskini mlangoni, nipeane. Akisema usipeane, wacha hapo. Huwezi kutoa. Na ukipeana utakuwa hujaheshimu amri ya mume wako. Tayari ushafeli hapa kwamba wa taati zawjaha umekosa. Sasa mtoto wa kike utakapompeleka mpaka akawa anaweza kufanya haya mambo manne katika nyumba, basi nyumba yako itapata malezi bora vile vile. Wale watoto watakayezaliwa watakuwa na malezi bora, wataswali swala tano, watafunga, watakuwa na heshima, watakuwa na adabu vile vile. Lakini ikiwa nyumbani kwako hakuswaliwi swala tano na wewe unaridhia, kesho wewe baba ndio utakwenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa kile mlichokichunga. Kwa hivyo wewe kama baba kaa nyumbani, simama ngangari kama baba, ili yale mambo ya nyumbani yaende kimpangilio wa dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Na usikae nyumbani kama baba, nyumbani hakuna raha. Wewe ukiingia kwa nyumba Tayari wewe umekaa ngangari, hata kucheka na mke hucheki, hata kucheka na watoto wako hucheki. Kwa nini? Wataka eti wasikukosee, wasije kawa wakanichekea sana nikacheka nao mpaka wakasahau mimi na baba yao. Watoto lazima ukae nao chini, ucheke na wao, utie story na wao, uwatolee story, uzungumze na wao, uwapakate, uwabebe, uwahag, yani matani yale ambayo kwamba ni kiasi kwamba wale watoto wanahisi sisi tuko na baba hapa ndani ya nyumba. Lakini sio ukiingia salamu alaikum sitting room, wewe ukanyagi, wewe ni ndani mpaka chumbani. Nini sha? Malezi gani haya? Kaa sitting room na watoto wako, kaa sitting room na mke wako, kaa mzungumze maneno ambayo kwamba yatafurahishana nyoyo wewe na mke wako na watoto wako. Muhimu yasivuke mipaka ya Allah. Wakati mmoja sahaba radhiallahu anhum ako nyumbani kwake na watoto wake, wazungumza wakicheka, yeye na mke wake na watoto wake, mpaka wakajisahau, wanazungumza story mpaka wanacheka, wanafurahishana, kila mtu ana raha ndani ya ile nyumba. Mara ghafla yule sahaba akakumbuka, sisi hapa duniani tumekuja tu ni mapito, sisi tumekuja kujenga akhera, tumefanya upuzi. Akatoka akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi tukiwa mbele yako ya Rasulullah, unatusifia janna, tunaona kama tuko peponi, na ukitusifia moto tunaona moto uko mbele yetu ya Rasulullah, tunaacha ile madhambi yote. Lakini tukitoka mbele yako tukienda kwa familia zetu tunajisahau na tunaanza story na wake zetu na kucheka na watoto wetu, huwa tunakukosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hujakosa. Hivyo ndivyo dini inavyotaka, sa'atun fasaa fasaatun fasaa. Tumesema jisali moja kwenye dini, jisali moja kwenye familia yako. Sio hiyo masaa 24 wewe ni ibada tu, huna hata time ya kukaa na mke wako kumwita naye angalau ule mke wako atamani naye kuitwa baby, atamani kuitwa hani, atamani kuitwa jina zuri. Wewe hata kumwita mke wangu pia huwezi, pengine unamuita mama watoto. Mwite jina zuri asikie raha. Kaa chini uzungumze na yeye. Hivyo ndio Uislamu unavyotaka, unamjaza ule mtoto wa kike mahaba kiasi kwamba anaona yeye peke yake ndiye anayependwa katika ulimwengu huu. Pengine mzee baba mwenyewe ana mke wa pili wa siri hatajulikana. Umeona? Unaweza kuwa na mke wa pili wa siri na watatu na wanne, lakini yule wa kwanza hata anaona yuko peke yake. Vile unavyomtreat, vile unavyomkana yeye, vile unavyompeleka, anaona yuko peke yake. Na hakuna makosa ukiwa kwa siri. Kuna wengine anasema ati ndoa ya siri hakuna. Ndoa ya siri hakuna kweli. Lakini ndoa ya siri tukimaanisha ni ile ndoa ambayo kwamba mke wako wa kwanza hatojua, na mke wako pengine wa pili hatojua, na mke wako wa tatu hatojua, na una wake wanne na kila mke anaona yeye yuko peke yake. Hiyo ndio inaitwa ndoa ya siri. Ama kwa wakati wa ndoa lazima kupatikane mashahidi wawili, lazima kupatikane walii, baba yuko hapo. Kwa hivyo si siri kwa sababu lazima kupatikane mashahidi. Lakini kwa upande wa pili tunaweza fanya siri ikiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad mwenyewe alipelekwa mbio shekh, mpaka Mtume Muhammad kusema nini, aliambiwa nini na Mwenyezi Mungu? Ya ayuhan nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi maradati azwaji. Walimvuruga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akasema mimi kwanza leo sitokula tena asali. Mtume alikuwa anapiga kikombe cha asali kila siku. Sasa ikawa fitna kwa wanawake. Wewe ukienda kwa yule wafanya hivi na hivi, ukija kwangu, umeona zile maneno ya wanawake, kaanza wivu ile. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mimi sitokula tena asali. Iwapo Mtume atasema sitokula asali, unajua maswahaba zote hawatokula. Aya ikashuka, ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi maradati azwajik. Ewe Mtume wa Mola, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, mbona unaharamisha kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishia ili tu upate radhi za wake wako? Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo wakati wa leo utaweza kuweka wake wawili wakiwa wanajuana, ndugu yangu, utakufa kabla siku zako. Kwa hivyo tufanyeni bidii tukiongeza wake, kuna muhimu tuongeze wake. Madada mnanisikia, nafikiri Jumaa ijayo mtakuja hapa. Kuna muhimu kuongeza wake, lakini jaribu yule ambaye wa kwanza uko naye aone kama uko peke yake. Lakini wewe ukioa mke wa pili, yule wa kwanza unamuonesha madharau, unaanza tena wewe mambo ambayo kwamba haeleweki, unamuonesha unyonge. Sasa hapo utakuwa umefeli. Wewe umeoa mke wa pili ili kupatikane kukamilika kwa dini, ili kupatikane watoto wengi, laala pengine Una ufukara, una umaskini, watarajia angalau maisha yako yafunguke. Kufunguka kwa maisha Muislamu ni kuongeza wake. Kufunguka kwa maisha Muislamu, kama huna mke ni uoe mke, na ikiwa unaye uongeze na uongeze uongeze mpaka ufike wanne. Uangalie maisha yatafunguka ama yatalala. Bila shaka maisha yatafunguka. Mtume asema urongo, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hatuko kwenye hiyo mada, lakini Mtume asema urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in yakunu fuqara yughnihimullah, mtakapooa mkiwa ni mafukara basi Mwenyezi Mungu atakwenda kuwafanya matajiri. Aya hii imetafsiriwa na wanazuoni tafsiri tofauti tofauti, lakini tushike tu kwamba wewe lau wataka utajiri, oa wake wengi. Wataka maisha yako ya mazuri, oa mke mmoja kama ni bachelor. Kama ni bachelor wewe maisha yako yanakusumbua, fanya juu chini uoe. Uangalie maisha yako vile yatabadilika. Ikiwa uko na mke, ongeza wa pili, uangalie mambo yatakapobadilika. Ima utapewa mtihani ukiongeza wa pili na ile daily bread pia utaenda ukaikosa, lakini ujue ni mtihani umepewa. Ongeza watatu, ongeza wanne, kisha uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuyatengeneza maisha yako. Ilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama hayo. Sahaba alikuwa na maisha magumu, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi maisha yangu ni mazito, nifanyie dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yangu yawe ni yenye kufunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuuliza, umeoa? Akasema naam, nimeoa. Akamwambia niongeze mke wa pili. Allah, Rasulullah, nimejuta takuja. Ha? Mimi mmoja na nishindo na naambia niongeze wa pili. Akaambiwa kaongeze wa pili. Akaenda akaongeza mke wa pili. Maisha yalizidi kuwa magumu. Maisha yalizidi kuwa mazito. Akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimeongeza mke wa pili, lakini naomba niruhusu mimi ni release hii namba mbili, nibaki na ile ile moja. Akaambiwa hakuna, ongeza watatu. Akaona sasa Rasulullah hanitaki mazuri, asema Mtume anitaki mazuri. Akaambiwa nenda, akaongeza mke wa tatu. Maisha akazidi kuwa magumu. Akarudi kwa Mtume kwamba taafifa, akaambiwa ongeza wanne. Jamaa akaenda kwa, lakini watu walikuwa na mahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana iman na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na imani kwamba Mtume hafanyi jambo ambalo kwamba isipokuwa analolifanya linatoka ni amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa akaongeza mke wanne, na baada ya kuongeza mke wanne maisha yake yalienda kubadilika, akawa maisha mazuri, yakawa maisha yenye furaha, yakawa ni maisha yenye kipato kingi sana. Kwa hivyo Muislamu na wewe ongeza mpaka ufike wanne, lakini nakupa nasaha moja, wa kwanza asijue, lakini wa kwanza akijua utasema imamu amenipoteza. Ndugu zangu, mpaka hapa tutakoma. Allahumma.